Kwa kile kinachoendelea katika taifa la Tanzania sasa hivi siungi mkono, kwa sababu kwa jambo hili la Gwajima ni dogo sana kwa serikali, dogo sana kwa jambo la serikali. Kwa serikali hili jambo kulituliza na wananchi wakabaki na amani kuliko kupandikiziana sumu za Watanzania. Kwa sababu hapa sasa ni kutengeneza vikundi vyenye sumu na serikali, sumu na polisi, sumu na nini. Jambo tu la Gwajima hili ambalo lilikuwa linatakiwa limalizwe kwa hekima na busara ya namna ya mara moja tu limalizwe, lisianze kuharibu huku, lianze kuleta uadui huku, lianze kutengeneza kama udini ndani yake. Maana hili jambo sasa hivi linavyoanza kuendelea linaonyesha kabisa kuna udini ndani yake, linaonyesha kabisa kuna figisu ndani yake, linaonyesha kabisa hakueleweki, linaonyesha kabisa serikali hii vipi imekuwa kuwaje. Nazungumza na serikali na viongozi wa polisi. Jambo la Gwajima hili limeshindwa kumalizika kwa hekima kweli kabisa, busara na kimya kimya limalizike. Inakuwaje serikali mnatumia nguvu kubwa kulimaliza jambo la Gwajima hili? Mnatumia action kubwa, action kubwa kumaliza jambo la Gwajima tu. Linachukua sura kubwa kwa taifa, linachukua sura kubwa kwa kanisa, linachukua sura kubwa kwa wanasiasa, linachukua sura kubwa kwa wananchi, linachukua sura kubwa. Swala tu la Gwajima limechukua sura ndefu. Vipi jambo makubwa? Vipi kama mambo makubwa ya kitaifa yanayosumbua mataifa mengine? Ikiwa tu jambo la Gwajima tu hapa limetifua, linatifua, linatifua, linatupotezea amani, linaleta mvurugano, linaleta mvurugano, watu na mabunduki, watu na mabunduki, watu na mabomu tena, mabomu kanisani. Picha gani kwa taifa? Kama tukiongea tunakosea. Mimi binafsi sio mwanasiasa, lakini siungi mkono kwa hiki kitu. Tanzania tulipofika hakuna haki, hakuna huruma, hakuna amani kivyovyote vile. Nazungumza tena, mahala tulipofika katika nchi ya Tanzania hakuna haki, hakuna huruma, hakuna chochote, hakuna amani. Uongo kutuambia kuna amani na wakati mtu anasimama na magobore na mabunduki kwenye ibada katikati ya waumini. Yaani kwamba tamko lilipokuwa linatolewa jana mahakamani, hakukuwepo na watu kwenda kuleta ama kutoa tamko lile kwamba tumezuia, bado kuna zuilisho. Unangojea kama serikali kwamba wakienda tunawavamia. Ni jambo ambalo kiukweli sio la kufumbia macho. Binafsi siungi mkono serikali kwa kile ambacho wanakifanya. Siungi mkono hata kidogo kwa serikali kile ambacho wanakifanya juu ya kanisa, juu ya mambo yanayoendelea. Siungi mkono binafsi mimi. Siungi mkono, najitokeza hadharani kama mtumishi wa Mungu, mimi kama Cassian, Pascal Cassian, kwa kile kinachoendelea juu ya serikali, juu ya mahala tulipofika. Siungi mkono kabisa hata kidogo kwa kile ambacho kinachoendelea kwenye huu muda sasa tulionao. Yani jana mahakamani, mara isemekane kwamba kanisa halijafungwa, mara isemekane kwamba bado tuko kwenye kizuizi. Yaani ni vice versa ya vitu ambavyo viko figisu vimejificha humo ndani. Binafsi mimi nazungumza, siungi mkono serikali kwa kile ambacho kinachoendelea, kwa mfumo unaoendelea. Siungi mkono serikali kwa kile kinachoendelea. Narudia, binafsi mimi nitapinga kwa kile ambacho kinaendelea. Siungi mkono binafsi mimi, siungi mkono. Siungi mkono kabisa. Lakini sasa tangazo limetolewa, waumini waende wakafanye ibada, waende wakafanye ibada. Na matokeo yake, pasipo kukanusha hiyo hiyo jana kwa njia ya kimtandao, watu wasiende pale, lakini wanasubiriwa wafike ibadani, halafu wanazunguka wanaenda kwa maki na mabunduki na hivyo na defender. Hii sio sawa kabisa. Tunatishana kwenye nafasi ambayo haina hata mantiki. Tunatishana kwenye vitu vya kuamua tu kwa namna tu ya hekima ya namna tofauti. Tunatishana kwenye namna tofauti sana. Tunatishana na mabunduki, tunatishana kugombana. Tunatishana kwenye mambo ya ibada, tunatishana kwenye mioyo yetu. Mimi binafsi siungi mkono serikali kwenye maamuzi juu kwa namna yoyote, hata kama kutakuwepo na jambo ambalo limefanyika katika mfumo wa makosa, namna ya kanisa linavyoenenda. Siungi mkono maamuzi ya serikali kwa namna yoyote linavyoonyesha reaction kwa Watanzania. Siungi mkono kwa hicho kitu, siungi mkono binafsi, na kemea na laani na kemea hiki kitu. Siungi mkono kwa serikali hiki kitu kinachoendelea. Mahala tulipofika, mimi binafsi nimejitokeza kusema siungi mkono serikali kwa kitu kinachofanyika sasa hivi. Siungi mkono binafsi. Siungi mkono kwa chochote. Chochote kile. Siungi mkono kwa kile kinachoendelea binafsi. Hii ni haki yangu ya kuunga mkono ama kutokuunga mkono. Sasa na hiki kitu mtu aje aniadhibu kwa sababu sijaunga mkono. Ni haki yangu kuunga mkono, sitaunga mkono kwa kitu kinachoendelea. Kumeshindwa kutumika mfumo tu Yaani najiuliza swali, ni nini kinaendelea kwenye macho ya watu, vijana wadogo? Ni nini mnapanda ndani ya mioyo ya watu? Polisi, ni nini mnapanda sumu kwa watu wa Mungu, kwa watu wa Tanzania? Ni nini mnapanda? Kutafuta namna ya kulidhibiti hili jambo lisiendelee kuvuruga watu. Inakuwa kama nini? Ni kama series inatembea, inatembea. Sasa jambo kama hili tu linataka kusumbua nchi, vipi mambo makubwa yale ya kitaifa zaidi? Kama limeshindwa kudhibitika kwa njia ya hekima na busara, lisiendelee kuchafua mioyo ya watu na kutengeneza sumu na kutengeneza ugomvi na kutengeneza uhasama. Sasa kama hapa hili jambo ni la kufurahia kweli linavyoendelea, kila mara limeenda huku, limeenda huku, linatembea hivi hivi, kweli polisi mnatengeneza nini kwenye picha ya Watanzania? Hii sumu mnayoijenga hii, ni kweli mnaweza mkawa mnatengeneza njia hii, lakini kwa njia hii ya kulitatua hili jambo kama viongozi, siungi mkono kabisa. Siungi mkono katika hili serikali, siungi mkono hata mara moja. Siungi mkono. Siungi mkono ili mifumo inayotaka kuendelea hapo. Siungi mkono mimi binafsi. Siungi mkono.
Angalieni Kenya ilivyoamka. Angalieni rais alivyotoka kuongelea lile. Angalieni bunge limesimama kwa ajili ya kuongelea roho moja. Lakini mnaua watu kama kuku. Kuku watu wanakufa tu. Kwa nini tusiseme ni nyinyi kama nyinyi hamtaki mtu aongelee kuhusu kutekwa? Ndugu zetu wanatekwa tusiongee. Kwa nini tusiseme ni nyinyi mnahusika? Kwa nini tusiseme serikali kwamba inahusika? Kama Gwajima amesimama tu kuongelea kwa hamtaki ongelewe. Kama ingekuwa ni kweli hamjui, mbona msingesimama na kusema kwamba jamani hili serikali haihusiki, lakini kuna moja mbili tatu, kwamba nyinyi hao wasiojulikana wamewazidi nguvu. Tunatoa kodi za nini? Nimekaa mimi hapa ofisini kwangu natafuta hela ili nilipe kodi, alafu unasimama msigo unaanza kututisha. Usitutishe. Tunataka tujue nani anateka ndugu zetu, nani anaua ndugu zetu.